Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa tumebakisha chini ya mwaka mmoja ili uchaguzi uweze kuandaliwa humu nchini. Ikumbukwe leo ni mwezi wa 8, leo ni tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa hivyo tumeingia katika mwaka wa uchaguzi, kwa sababu uchaguzi utafanyika mwezi wa 8 mwaka ujao. Sasa mwezi wa 8 ndio huu, ni mwaka mmoja tumeingia sasa kwa matayarisho rasmi ya uchaguzi wa 2027. Lakini taarifa zile ambazo tumezipokea kutoka Tume ya Mipaka na Uchaguzi humu nchini IEBC, huwezi kuamini. Sasa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi humu nchini Erastus Ethekon ameachilia ujumbe mzito. Ameachilia habari ya kutetemesha taifa la Kenya kwamba kuna uwezekano wa kusitisha uchaguzi wa 2027. Kivipi? Ameandika hivi sasa, kulingana na chapisho ambalo limeweza kuchapishwa na Daily Nation, linasema hivi: Ethekon wakamnukuu yale ambayo ameyasema. I would like to state clearly that IEBC cannot hold elections in a toxic environment. IEBC cannot hold elections in an environment that is full of incitement, division, violence, chaos and anarchy. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na washa kengele ili wakati wowote tutakapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu kwa uchanganuzi wa kisiasa. Ethekon ameachilia ujumbe mzito wa kusema ya kwamba tume yake haipo tayari kuandaa uchaguzi ikiwa kutakuwa na incitement, yani kwa Kiswahili uchochezi. Ikumbukwe ya kwamba leo asubuhi mbunge wa eneo bunge wakilishi la Mukurweini ambaye anaitwa John aliweza kukamatwa kwa madai ya uchochezi. Sasa IEBC imesema haipo tayari kuandaa uchaguzi humu nchini ikiwa kutakuwa na uchochezi, kwa sababu inadaiwa ya kwamba yule mbunge alisema ya kwamba ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anaenda kumpigia kura Ruto 2027, hata ajifiche mfunguni mwa kitanda, atang'olewa atumwe Sugoi. Hayo madai nayo na mimi naunga mkono, hayawezi kufuatwa katika ardhi ya Kenya kwa sababu tunataka kuishi kwa amani. Hatutaki uchochezi, hatutaki mambo ya 207 hapa nchini. Tunataka amani, na kila Mkenya yuna haki ya kuishi, na kila Mkenya yuna haki ya kuwania kiti chochote, na kila Mkenya yuna haki ya kupiga kura penye anataka. Na hiyo haimaanishi eti namuunga mkono Ruto, haimaanishi namuunga mkono Gachagua, haimaanishi naunga mkono Kalonzo ama Matiang'i ama yeyote. I'm still a non-partisan journalist who is trying to analyze politics. Na mimi siungi mkono madai hayo ya mbunge ambaye alikamatwa. Lakini IEBC sasa inategemea hili, imeanza kutumia kama kisingizio tu ili kusitisha uchaguzi wa 2027. Na tena wamesema hawezi kuandaa uchaguzi kama kuko na division, yani kwa Kiswahili mgawanyiko. Sasa hivi tumeanza kushuhudia siasa za mgawanyiko hapa na pale. Gachagua anasema mlima ameweka, amefunga ufunguo, ameweka kwa mfuko. Kalonzo sijui wapi, sijui nani wapi, sijui huyu mwingine anaitwa Oburu, wanasema sijui hapa chini South Nyanza wameweka mfuko, wanapeleka hizo kura kwa Ruto. Sasa division hiyo, mambo ya kusema eneo fulani ni ngome yangu, hiyo ndio division.
Sasa hawezi kuandaa uchaguzi, wamesema hivyo. Tena wamesema hawezi kuandaa uchaguzi kukiwa na violence, mambo ya vita hapa na pale. Tumeshuhudia mambo ya wakora, wahuni, goons wakirusha mawe viongozi wengine. Akina Linda Mwananchi, kuna madai walifika kule Kisii, kule Keumbu, wakarushwa mawe, mwingine akakufa, aliyeanguka kutoka kwa gari wakati walikuwa sijui Kisumu. Tuliona mambo hayo. Sasa IEBC imesema watasitisha uchaguzi kama kutakuwa na vita. Mambo ya chaos hayo nimezungumzia. Mambo ya anarchy, ukosefu wa serikali. Sasa kwa kusema ukweli halisi wa mambo, lazima katiba ya Kenya iweze kufuatwa. Katiba ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010 lazima iweze kufuatwa na kila Mkenya, awe mtu mzima, awe mtoto, awe mtu wa kadri, lazima. Kwa nini? Katiba ya Kenya inazungumzia kwamba uchaguzi unaandaliwa baada ya kila miaka 5. Kwa hivyo Ethekon hawezi kutuambia uchaguzi unaweza kusitishwa ikiwa kutakuwa na incitement, division, violence, chaos and anarchy. Na Wakenya, they are prepared psychologically that come next year 2027 August 10th, watapanga foleni kumchagua rais, watapanga foleni kumchagua gavana, kumchagua seneta, kumchagua mwakilishi wa kina mama, kumchagua mbunge, kumchagua mwakilishi wodi. Hakuna vile uchaguzi unaweza kusitishwa. Sasa ni kipi ambacho kinastahili kufanywa kama kuko na incitement, division, violence, chaos and anarchy? Serikali ambayo ipo mamlakani ihakikishe kuna amani, ihakikishe hakuna uchochezi. Uzuri wameanza, wamemtia mbaroni huyo mbunge. Wahakikishe ya kwamba hakuna vita na wakora hawa ambao wanatumika wahuni. Hata Ruto nilimuona akitangaza wataisha hapa Kenya kwa sababu serikali yake haiwezi kuruhusu. Hiyo ndio kazi ya serikali, kuhakikisha hakuna goons, hamna vita, hamna mgawanyiko, hamna uchochezi. Serikali ifanye kazi yake kuhakikisha ya kwamba hii mambo ambayo IEBC inazungumzia yasije yakashuhudiwa katika taifa la Kenya. Na sasa hivi kila Mkenya yuko tayari kumchagua kiongozi ambaye anaenda kumuongoza kwa miaka 5 ijayo. Huwezi kutuambia ya kwamba sasa huenda tusitishe uchaguzi wa 2027. Kulingana na wewe, unaunga mkono matamshi ya Erastus Ethekon, mwenyekiti wa IEBC, kwamba kuna uwezekano IEBC kusitisha uchaguzi kwa sababu hawawezi kuandaa uchaguzi penye mazingira ya uchochezi, mgawanyiko, vita, goons na ukosefu wa serikali unashuhudiwa? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, chukua sekunde moja tu, bonyeza button ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Asanteni, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.